Sisi tunapoona kanisa linapingwa katika nyakati zetu, linafanyiwa vituko katika nyakati zetu, hakuna jambo jipya. Kanisa halijawahi kujitetea. Mtetezi wa kanisa siku zote ni mwenye kanisa. Yesu ndio aliyesema nalijenga kanisa langu, sio kanisa letu, kanisa lake yeye analijenga, na malango ya kuzimu hayatakaa yalishinde. Mtu asiinuke na vikaratasi vyake anafikiri kwamba anaweza kulifutilia mbali kanisa. Utalifuta kanisa la Mungu aliyelinunua kwa damu, kwa sababu ile hati iliyokuwa unalishtaki iligongolelewa pale msalabani na ilifutwa. Anawezaje tena mtu mwingine kuja kufuta kanisa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtetezi wa kanisa anaishi. Mtetezi wa kanisa yuko kwenye kiti cha enzi. Mtetezi wa kanisa ni Yesu. Na kanisa halihitaji vita vya mapanga kusurvive, halihitaji vita vya marungu kusurvive, halihitaji vita